Kuna kipindi ulikuwa kwenye ndege tukakutana na picha ya wewe pamoja na Alikiba ikaenda viral sana, tukahisi yawezekana kutakuja kukutana na collab yenyewe wawili. Tukiachana hilo, hapo juzi kati wakati una tease kwamba umeelewa, unasema ukweli, kuna namna ulisema kwamba hapa katikati mabrother, yani Alikiba pamoja na Diamond wamekuja kuamua kuamsha beef lao ili kama kutaka kuzima hivi na haukubali. So by any chance huwa unahisi hawa jamaa huwa wanakubaliana kwamba sasa tumtoe yule mtoto aondoke, kwa hiyo sisi tuungane?
Wewe unaitwa nani kutoka media gani bro?
Alright, mimi naitwa Danzo kutoka Dozen Selection.
Danzo kutoka Dozen Selection, baby. We was born to shine. Oh, kwanza kabisa mi siamini kwenye hicho kitu kwa sababu nafasi anazigawa Mwenyezi Mungu na kila mtu anafanya muziki kwa wakati wake na anafanikiwa kiasi kile ambacho Mwenyezi Mungu amemjalia au amemwekea atafanikiwa. Jitihada zako, maombi yako, akili yako ndio itakufikisha popote pale ambapo unaenda. Na sasa hivi muziki umekuwa ni wazi au tuseme entertainment imekuwa ni wazi sana. Kwa mfano juzi nilikuwa naangalia hapa Kicheche mchekeshaji alikuwa ameenda Kongo, ni noma sana unajua. Noma ni mji yote Goma nini, umeona bana. So you can see kuna comedians wangapi wameanza muda mwingi hawajawahi kufika hapa. Kwa mimi hawajawahi kunipa pressure. Nirudie tu kwamba muda mwingine I'm just human being, mimi sio tu robot. Kuna muda mwingine natania, kuna muda mwingine pia nataka kuchangamsha game pia kwamba okay. So mimi sidhani kama brothers wangu wanaweza kuwa na roho mbaya kiasi hicho kwa sababu wameniona naanza mziki na I'm sure they will help with my success kwa namna moja ama nyingine, kama mimi tulivyo happy na success za watu wengine. Kwa hiyo at the end of the day we are one. Yani kwa mfano Single Again inavyofanya vizuri, ikiendelea kufanya vizuri zaidi, mtu anakuja pale Single Again, who is this guy? Harmonize from where? Tanzania. Who's the other artist in Tanzania? Anakuja, oh, there's Alikiba, there's Diamond. Sio umeelewa? Kuna huyu, kuna huyu. Hata pia Diamond akifanikiwa akienda sehemu tena, Diamond ndo kabisa, we have a biggest song in East Africa, Kwangwaru, si ndio? Kwa katika nyimbo zetu kubwa, mtu akicount kwenye nyimbo zake kubwa na za kwangu kubwa, lazima ataiona hiyo nyimbo. Lakini isitoshe hapo, we have a song with Burna Boy together. Na unaona Burna Boy jinsi anavyoenda viral, so kila mtu akiwa na check out music ya Burna Boy, huenda anapitia hiyo njia ya kutufahamu sisi pia na kujitambulisha Tanzania. At the end of the day we are one. Wala sikukusudia na sikuwa na lengo hilo. Yeah.
Cheers, sawa sawa. Tuko na mwandishi mwingine anauliza swali kabla Konde hajajibu, we'll get right back. What's the question?
Okay, kwanza kabisa nampongeza Harmonize kwa hatua ambazo anazozipiga, lakini swali langu moja kwa moja napenda kumuuliza Harmonize, kwa watu wa Mtwara uliweza kuwaahidi kuhusiana na Konde FM.
Shukrani sana bro.
Ujio wa Konde FM upo au umesitisha? Lakini pia katika kushare response zako katika Instagram umekuwa mara kwa mara ukishare ukiwa una test blood test na maanisha HIV. Hii background yake kwa nini? Na je, kama ikitokea majibu yametoka tofauti utaweza kushare au kuna nini behind? Thank you.
Wewe ni nani, unatokea wapi?
All right.
Naitwa Kawili, natokea Mwana TV. Yeah.
Shukrani sana, maswali mawili. Kwanza kabisa speaking of Mtwara FM, Kusi FM, my manager Chopa anajua zaidi, lakini that was a plan kuona kwamba tunawezaje kuwafikia watu wa Mtwara wakapata huduma ya kusikiliza mziki. Lakini nikaja kugundua kwamba kuna vitu vingi unaweza kukifanya ukavifanya sio tu mziki. Kwa mfano Clouds inasikika vizuri Mtwara, radio zingine zinasikika vizuri Mtwara, si ndio? Kuna vitu vingi watu wa Mtwara wanahitaji hospitali. Sasa maredio si yapo, matangazo ni yale yale, so sio lazima wote tufanye biashara ya media. So the more unavyozidi kukua, unapiga hatua, unakuwa unajiuliza. Sio kwamba nikisema kitu mimi sio mtume, kwamba nikisema kitu kimeandikwa kwenye kitabu cha sheria. Kwa hiyo like naweza nikawa na plan pia. Lazima mjue kwamba muda mwingine mimi natania, sio kile ninachokizungumza ni serious, lakini muda mwingine nazungumza serious kabisa.
Okay.
So that's the question number one. Hiyo plan ya kuwa na radio ilikuwa ni last time plan na ilikuwepo kabla hata Wasafi kuwepo, kwa sababu vifaa vinavyotumika pale ndio itakiwa vitumike huko Mtwara. Kwa hiyo baada ya kuona kwamba
How now?
Kivipi?
How now?
Kivipi vifaa ambavyo vinatumika?
well, Okay. Wasafi ilikuwa ni idea, ilikuwa ni online TV. That's the idea. Na ilikuwa ni idea yetu pamoja.
By the time mimi nisafiri nienda Italy, so nilikuwa nimenunua equipments ikiwemo na DJ kit, nilikuwa nimenunua hizi Pioneer hizi, nilikuwa nimenunua vitu tofauti tofauti, mics, equipment. So tulipoanza wazo baadaye tukasema kwa nini tusitafute mtu tukafanya naye kwa pamoja. So bahati nzuri ikatokea, sidhani kama ni kitu kizuri kumtaja who it is, kwa sababu sidhani kama wenyewe wako safe kueleza vitu na kueleza tu kifupi kwa sababu umeuliza kwa nini. And I don't want to go in details. So vifaa vilikuwepo, nilinunua kwa sababu tulikuwa na ndoto ya kuanza radio. Kwa hiyo tukapata mtu wa kushirikiana naye, vilikuwa vishafika pale na mimi sikuvihitaji tena kwa sababu sikuwa na mpango wa kufanya radio. So
Ukaviuza.
Ukaviuza
no, I left there. Nilivyoondoka nimeondoka mimi kama mimi.
na ulivinunua kwa hela yako?
Of course. You want me to show you receipt?
So una uko share na ile station,
No, I'm not. Mimi nimeondoka mimi kwa sababu all I needed was just a peace.
ukaacha equipment zako.
All I needed was a peace na sitaki hata kuibua vitu vingine kwa sababu hainisaidii chochote. That's long time stories of we're talking about 5 years. Sijui hata kama ni vizima, but I'm telling you kwa sababu ya umeuliza history ilikuwaje.
Muuliza.
Yes. So speaking of radio was my plan na nishafika hadi kununua vifaa, lakini nikaistopisha kwa sababu nikaona kuna vitu vingi ambavyo watu wa mtaa wanahitaji ikiwemo nimekwambia afya na elimu, michezo.
Amesema
Hatuna timu nyingi ambazo zinashiriki ligi kuu zinatoka kusini. Kwa hiyo so yes, a lot of things I can help my generation, my people there. Sio tu lazima redio na TV.
Ambacho ulikuwa unazungumzia nyimbo yako ya Single Again ndio nyimbo ambayo imevunja rekodi kusikilizwa nje. Tunakumbuka kuna kijana anaitwa Louis, naye pia ni mwanamuziki, akazungumzia kwamba Single Again sio nyimbo ambayo imevunja rekodi. Ya kwake Hennessy ndio nyimbo ya kwanza kuvunja rekodi, alafu ya kwako inafuata. Baada ya hiyo ikaja swala zima la yeye kusema kuwa aliwahi kufanya ngoma na wewe, lakini haikufanikiwa kutoka kwa sababu ile ngoma yeye alikufunika kwa mujibu wa maneno yake, sio mimi. Alafu pia kuna kitu ambacho alikizungumza, alisema alitoa nusu pesa sio chini ya milioni 13 kama sikosei, kwa ajili ya wewe urudi kwenye video, lakini haukutokea. Let's make it clear leo.
Kwanza kabisa Louis is my brother kabisa. Na kwa bahati mbaya sijamuona siku nyingi sana, even though nishawahi kumuona. Ashawahi kuja hapa, tumeshinda wote hapa, sio siku moja, siku mbili. It was almost one week. Na kwa namna moja ama nyingine, sioni sababu ya kuanza kuzungumza hapa maneno ambayo kwa namna moja ama nyingine yanaweza kumfanya mtu mwingine aonekane mbaya. Yaani kwamba yule mtu ambaye anikubali mimi, yani kwamba bwana mimi ni team Konde Gang, basi amuone kama da jamaa ameisha huyu, akipanda kwenye show asimsupport. What's naweza kusema wamsupport tu, achana na hizo zingine ni propaganda. Mimi naomba wamsupport, ukizingatia Louis ndo kwanza anaanza muziki wake. Swala kusema nyimbo ya kwake ndio imesikiza zaidi kuliko ya kwangu haina ubaya. Kwani ina ubaya gani? Kila mtu anaweza kuzungumzia kitu chake. At the end of the day it's a business. Lazima uwe proud na biashara yako, si ndio? Mimi sioni ubaya kwenye hilo. Na halibadilishi chochote. Kama yeye ameona hivyo ni mtazamo wake, kama ameona mimi ninavyoona ni mtazamo wangu pia. Na swala kusema kwamba tulifanya wimbo sio akanifunika na haujatoka. Kama nilivyozungumza mwanzo kwamba siwezi kuzungumza chochote ambacho kumfanya aonekane ni mbaya au niweze kusema aonekane kama hajielewi ndio that, lakini kuna unajua ukifanya wimbo na msanii ni hatua nyingine, kutoa ni hatua nyingine. Mimi na nyimbo nimefanya na Burna Boy zina 4 years, 3 years if I'm not mistaken. Hazijatoka bado. Kila kitu kinaenda kwa program. Kwa sababu nikitaka kuachia album sasa hivi nikuruhusu wewe uachie wimbo wangu, ina maana distract na album yangu, si ndio? Kwa hiyo nadhani angevuta tu subira, alafu ana mahusiano mazuri na Chopa. Sijui tatizo lilikuwa ni nini, ndio maana nikasema sitaki nizungumze kitu aonekane mtu mwingine kama hajielewi, lakini at the end of the day supportini na anafanya muziki mzuri, wote tusonge mbele.
Hiyo ya video ambao haujatokea kwenye video milioni 13.
Mimi si sasa ilivyo kama nilivyosema mwanzo kwamba kufanya kazi na msanii ni kitu kingine na kurelease au program zingine kufuata zote ni vitu vingine. Mimi sijui kama amelipa video milioni 13. Hapana. Na sijawahi kumchaji mtu yote kwenye collab. Licha tu kumchaji, sijawahi kukusanya percent yeyote kutoka kwa msanii yote ambaye nimewahi kushirikiana naye. Hapana, nyimbo zote unazoziona sijawahi kuuliza kwa sababu mimi ninachoamini industry ya Tanzania bado ni ndogo sana. Tunachokipata ni kidogo, sio ndogo eti kwamba tuko mbali, we are almost there, lakini kucompare na industry za Marekani, UK ni bado. Kwa hiyo wasanii tunachokipata ni kidogo sana. Ukifanya wimbo na mwenzako kwa upendo, ukitaka tena umkalie kooni bwana, asilimia 50 za kwako, 50 za kwangu, ni kama umsaidii, kama unamdidimiza.
Even though ukifanya hivyo baadaye madhara yake, malipo yake yanakuja kuonekana wewe si chochote si lolote. Lakini mimi sijawahi kumcharge mtu yoyote kwenye collab na sijawahi hata kumwambia mtu bana eti naomba unipatie milioni 2 ninunue mavazi nije kwenye video yako, sijawahi. Yeah, so nadhani ni miscommunication between watu wake ambao walikuwa wanamsimamia na viongozi wangu, kwa sababu viongozi wangu pia wana taratibu zao, muda wao. Sorry bro. Wana taratibu zao, muda wao pia wa kufanya kazi, nifanye kazi kwa muda gani na ratiba nyingi. Kwa hiyo inawezekana wao tu wali misunderstand, labda walikosea tu kuwasilisha kufikisha kwake, lakini kama mimi nimemkosea na nimemfilisha, I'm so sorry my brother, we are just human being na mimi siwezi kuwa na nia mbaya, na kama unahisi kwamba labda usi umetoa pesa umepoteza, mimi na wewe ni brothers, we can talk, nitumie DM. Milioni 13 sio 15 ni pesa ndogo sana, sivunje ndugu, no one knows tomorrow. Mimi naweza nikatafuta nikakupatia ukaendelea na maisha mengine, lakini kama nimekukwaza pia I'm sorry.